Fresh.
Bana, hongera sana kwa ushindi ambao umepata siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Bana, ilikuwa ni vigumu vipi kupata ushindi huu?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima afya mpaka dakika hii, sijapata jeraha lolote. Mkanda huu ulikuwa ni mgumu kwangu, pia ulikuwa ni mrahisi kwangu. Kwa hiyo mpinzani wangu amejiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda, mimi sina mengi ya kuongea. Yeah.
Bana, kwa jinsi ulivyo watu wakikuangalia na kichapo ulichokitembeza siku ya leo hawawezi kuamini. Ipi siri ya mafanikio yako?
Cha kwanza nipende kuwaambia kwamba sura sio roho. Mimi ni kijana mdogo na kijana ambao nimeachiwa urisi wa ngumi na mzee wangu marehemu Shaban Magoma, popote alipo Mungu ampe kauli thabiti. Ya, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sapoti yao wanangu wote waliokuja kunisapoti, pia pamoja na meneja zangu wote. Mimi niseme kweli sina cha kuongea kwa sababu mkanda huu ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Kwa hiyo mimi maiki labda umpe meneja yangu ndo aweze kuongea. Yeah.
Tunashukuru tumemaliza salama kama unavyoona. Huyu pia unamuona ni champion.
Huyu hapa.
Huyu ni championi, labda ataongea maneno yake mawili matatu afu ndo mimi nirudishie, maana wote vijana wangu.
Hebu champion.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Mrishi Zayuni.
Ndio.
Nafurahi kwa kakaangu kushinda ili pambano, maana pambano lilikuwa gumu, pia mkanda pia ulikuwa mgumu kupata. Mwenyewe nikiwa mkubwa nataka niwe kama kakaangu.
Bwana unapambana vile vile.
Napambana kama kakaangu.
Bwana shukrani sana. Bado kwako meneja bana. Kijana huyu hapa tutegemee kitu gani bana?
Amtegemee mazuri, mtegemee mazuri sana kwa sababu sisi tunataka kumtengeneza Tanzania waone watu waone maajabu kwa sababu ni kijana mdogo. Yaani taifa letu la Tanzania hii ni hazina kubwa sana, wanatakiwa iangalie, ni hazina kubwa sana, mama anatakiwa iangalie sana. Ndio maana sisi tunajitahidi sana kumchunga, kumwepusha na vitu vingi vingi vya mitaani na nini. Ndio maana unaona matunda yake tunaona kama haya. Kwa sababu alale mapema, tunamwepusha na vitu vingi, matokeo ndo kama haya. Huu mpinzani mkanda ulikuwa mgumu kwa sababu tulipanga tucheze naye fight iliyopita, mpinzani akatoa matatizo. Alipotoa matatizo mkanda tukaweka pembeni, tukachukua mtu mwingine tukacheza naye, fight ikaisha. Kwa hiyo leo hii tukamtaka yule yule arudi ili ajipange, tukampa muda mwingi wa kujipanga. Ndio maana fight pia mmeiona imesumbua, lakini tumemaliza salama.
Bana, fight inasemekana kwamba ingetakiwa ishe mapema. Shida ilikuwa nini?
Shida hatujajua, lakini refa labda kataka amalize yule mtu, kapenda mwenyewe katika roho yake kwamba aendelee kuona burudani mpaka mwisho. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwa sababu mtu kapigwa ngumi kalala, kapigwa ngumi nyingi hapasi kuendelea zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Kwa hiyo refa mwenyewe kaamua anataka ile burudani iendelee ili Watanzania wazidi kuona, lakini lengo letu kwa raundi zetu tulizozitaja zile zile tatu hazitoshi.